Walijua ni sofa salama, kumbe ni shetani. Sofa linakula mpaka orodha. Sofa linafanya mauaji, yani sio poa. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na Tamu TV, usisahau kusubscribe, kutufollow, kucomment, kulike pia. Picha yetu inaanza na jamaa mmoja aitwa Federico Orsin, yeye akifanya ulogi hapa, akiloga picha ya dada mmoja mrembo. Punde tu anapata ugeni, anaingia jamaa mmoja aitwa Wali, anaingia huyu mchizi na anampiga kamba na kumfunga huyu hapa Federico, na mwisho wa siku anamuua vikali, na anamuua vikali mizimu yake na hiki kiti kikishuhudia kama bosi wake anauawa. Asubuhi yake tunaona madeliver boy hawa wa mtaani ambao wanafanya fanya deliver, wamekuta ujumbe, bwana, hiki kiti kipelekeni kwa Francisca, ndio mmiliki halali wa hiki kiti. Haya, Francisca akiwa yuko baa bwana, ananengemua na katakata viuno, anaambiwa bwana Francisca, kuna ugeni wako, na alikuja hapa alimkuta Bobby Grammy pamoja na Rose Nemo, akajitambulisha vizuri, bwana, sisi ni maafisa wa polisi, tunataka ushahidi na ushirikiano katika msiba ambao umetokea wa huyu jamaa mmoja anaitwa Federico. Je, unamjua? Yeye namjua. Basi wakamwalika siku ya kwenda kituo cha polisi. Mary akamwambia basi hakuna shida, nitampa support kumleta moja kwa moja kwa sababu mimi ni ndugu yangu na mtu wangu wa karibu zaidi na zaidi. Basi majamaa ikabidi waache namba ya simu. Lakini huku nyumbani kwa kina Francisca na Mary kimeletwa kiti kile ambacho kimetakiwa kiletwe huku, na alokileta si mwingine ni yule jamaa deliver boy mrefu mrefu handsome boy ambaye Adamu alikuwa na wenzake watatu pale picha ikiwa inaanza. Basi mzee baada ya kukiona hiki kiti kama kuna hali fulani ameijua ama hali fulani ya kushangaza anaanza kuipata ndani ya mwili wake. So wajua tena mtu mzima dawa, anakuta hapa karatasi nyeupe. Baada ya kukishika hiki kiti kuna maono mazito anaona kama mwanadada anakimbia katika msitu mzito na bwana mkubwa akadondoka chini kwa kupoteza fahamu. Punde tu madada nao wanaingia wakamkuta huyu mgeni wao ambao amefika, na mgeni wao bwana alishakalia kile kiti, yani hakutaka chochote. Mary akamwambia bwana, hakika nishakuleta Francisca hapa, namuona bwana wako amekalia kile kiti, basi sawa, kiingizeni ndani bwana, mkakiweke vizuri kwa sababu ni zawadi ambayo umeletewa. Basi hapa dada huyu alimkumbatia bwana wake na kumwambia bwana, hakika leo naomba usiondoke tu, lale wote hapa nyumbani kwa sababu Mary anaenda nyumbani kulala. Basi Mary alipokuja huku kwa mjomba wake alimwambia bwana maneno mengi, bwana wewe umemwacha mwenzio kule ana mgeni, lakini kile kiti kilichokuwa kule mimi sikiamini. Na mzee akaanza kukaangalia angalia na kusoma soma baadhi ya mambo ya uganga ama mambo ya kale. Mzee akiwa anasoma soma mambo ya uganga na kale akamwambia bwana, kile kiti nimekishika tu kuna maono nimeona. Kumbe mzee kuna channel anaifuatilia ambayo inaongelea ongelea masuala nyota na masuala mengine, na mchizi hapo ndo akiwa anafundisha ni mtu mwenye asili ya weusi. Anaambia the way of the diabook, yani njia za kitabu cha diabook. Basi hapa wakiwa wanaelezana elezana, dada hapa kuna mkono kama anauona unamtisha chooni, kumbe kwa mwingine ni shoga yake Mary alikuja hapa wakacheka. Bwana da aisee, nimetoka nyumbani lakini mzee anakiongelea vibaya iko kiti, anasema iko kiti ni cha hatari, ameona kama kuna ujinga. Anambia bwana, hiki kiti tukimekaa hapo tangia kimekuja hakuna jambo lolote ambalo nimeliona. Basi kwa hiyo Federico amekufaje kufaje? Anambia Federico licha ya uganga uganga wake ambao unaenda kufanya fanya kule kulogaloga tupate kazi, lakini sielewi kitu gani ambacho kimempelekea kufa. Waliongea wao wakazungumza na mwisho wa siku wakaagana. Basi walipoagana, lakini kama kuna kitu ambacho kinawaangalia na si kingine bali kile kiti kilikuwa kinawachungulia kwa juu, na dada Mary kama alihisi, lakini alipoangalia tena kile kiti kikaondoka. Hapa dada Francisca amekaa anahisi kama anakula show ama anapigwa show nzito ambao sio kawaida, lakini kumbe alikuwa yupo katika usingizi mzito na anajiuliza hiki kiti kina nini? Hiki kiti kina shida gani mpaka leo ni kiote na kuna kivuli kama cha mwanadada mmoja anakiona. Basi alishuka chini Francisca taratibu, alikuta mambo mazuri yameandaliwa andaliwa, yaani kama shetani mahaba. Lakini kwa kuwa alijilala na kibwana chake, alijua bwana wake ndo ambaye amefanya maandalizi yote au kupika, kumwandalia zawadi, lakini hata mchize mwenyewe haelewi. Upande hapa maaskari kina Grabi wanaendelea kufuatilia nini ambacho kimetokea, lakini wanakuta nembo na vitu vya ajabu sana vinaonekana onekana na mauaji kama anataka kufanana. Basi dada hapa amekuja leo kituoni hapa kuripoti na kuwasaidia ushahidi ama kushirikiana nao hawa, ili mradi maaskari waendelee kugumbua ama kufumbua nini ni nini ambacho kilimua Federico. Dada alielezea bwana, yule ni mganga wetu ambaye anakaa pale Bagamoyo. Kwa hiyo sisi tulienda pale Bagamoyo kutibia tibia, lakini mimi nilipeleka kiti ambacho nilikuwa nafanyia densa huko kazini ili mradi nipate mvuto. Umeelewa? Lakini leo kiti hiki kipo nyumbani huko kinamfanyia balaa huyu jamaa hapa. Na kipindi hao wako polisi, ikabidi jamaa apige simu haraka sana kwa bibie wake, kwa sababu kiti kilimfanya vibaya shemeji yake hapo, kilimfanya vibaya yule mwanaume na damu nyingi zikamtoa, na mchizi anakutwa huko chooni kwa hoi taabani.
Mwezi mmoja kupita, humchizi akiendelea na dozi na miguu yake ikiwa haiko vizuri kwa sababu iliumia vibaya kutokana na hiki kiti. Basi walijiuliza maneno mengi, lakini kiti kile hakikutaka kumwacha salama huyu mwanaume, yani yeye akikumtaka kabisa huyu mwanaume. Na leo kilimfuata hapa kinamwambia, oye wewe umekula utamu wa demu wangu na mimi leo nakukula utamu wako. Kiti iko kinaongea, yani sio mchezo. Mchizi anazidi kuogopa, na alipotaka kukimbilia dirishani ikatokea nondo nzito sana ambacho kiti kile kilizuia kimiujiza, yani kama mzimu. Na hata alipopiga kelele mama yake mzazi hakusikia nyumbani, na jamaa kukawa ndio mwisho wake, ama kiti kile kikamuondoa maisha moja kwa moja kupitia miujiza, na mama yake hakujua kinachoendelea. Huku mjomba wao na kina Francisca pamoja na Mary alimpigia mtu ili mradi apate kuelewa namna gani ya kufanya. Hakuwa mwingine baada ya kuwa yule mama Chanja. Na leo hapa aliingia moja kwa moja ndani ya ibada hii aangalie hiki kiti kina shida gani, lakini anakuta wanawake wawili wanagombana, na mwisho wa siku anaona mambo mengi ya zamani ambayo yeye hakutegemea kuyaona. Mwisho wa siku bidada anamwamsha na jamaa anatoka usingizini, anakunywa maji kidogo kwa sababu kutokana na utu uzima na afya yake haiko sawa. Anamwambia bwana, hakika tunasaidiaje watoto? Huku upande hapa Francisca amekaa anakuta chupi yake imedondoka chini ya sakafu, na anapofuatilia ile chupi anakuta kivuli cha mtu kipo ndani ya kioo. Alishota mpora mpora kukisogelea, lakini hapa anagundua hakuna kitu, kumbe ilikuwa ni ndoto nzito ambayo anaiota. Dada anatoka katika usingizi wa ndoto baada ya kuota ndoto ya kutisha, ikamtaka yeye mwenyewe asimame ama yeye mwenyewe akaangalie, je, kuna shida gani mpaka kiti anakiota? Lakini leo ajabu, kiti kimejigeuza chenyewe. Dada alipiga kelele na kumpigia Mary moja kwa moja, na Mary moja kwa moja alitimba kwa mchezo wake Francisca. Ambaye bwana, tatizo nini? Ambaye kiti hiki kinanitisha mimi, kiti hiki ni hatari. Basi Francisca akaondoka, lakini kiti kikamwangalia kwa jicho la hatari sana. Na Francisca asubuhi yake alirudi tena nyumbani kwake, yani usiku ule alishindwa kulala, alienda kulala kwa Mary. Lakini hapa alikuja mara moja na kuzugazuga, lakini anapotoka tu kuna mchizi hapa anaingia ambao ni binamu yake. Anambia bwana, mimi nimekuja nataka mzigo bwana. Dada akamwambia bwana, hebu kama unaweza ningojee huko ndani, mimi hapa sirudi sasa hivi. Basi mchizi ikabidi afungue mlango na aingie chumbani huko andaandae chumba na kuweka kamera, kwa sababu dada yeye si mcheza cheza, ili mradi aje kucheza cheza naye huko amchukue shooting recording na nini. Akaandaa maandalizi yake bila kujua, akajitia kwenye shuka blanket akimsubiria mwali aje kula mzigo. Kiti kikaingia moja kwa moja, akamwambia sasa nasubiri mzigo, si bibi ni kule mzigo. Kiti kikamfanya jamaa kitu kibaya sana. Na hapa bwana huyu hapa askari na alikuja hapa akamwambia bwana, umekuja kuleta ushahidi hapa, lakini haya ndo maelezo, basi inabidi hapo utie saini kama wewe uhusiki na chochote na wewe ulikuwa tu ni mteja. Basi mchizi anakuja hapa anaonyesha tena kwamba kuna mtu mwingine anaitwa Rafa amefariki dunia, na huyu Rafa ni mtu wao wa karibu vile vile. Wakashangaa sana, na ikabidi dada atoe ushahidi au nini kupelekea watu wajue namna gani au jamaa alikufaje kufaje. Na waliporudi huku mzee na shangazi yao wakaendelea kujadiliana na kumwambia hakika kuna jambo au kuna nafsi ndani ya kiti naiona, tunaitoaje toaje. Dada akasema ni kweli, kwa sababu Mary alishashuhudia, na Mary akatuma moja kwa moja aende huko nyumbani akaangalia, lakini anakuja huko anakuta mtu mwingine naye ameuawa na anavutwa, na si mwingine ni ule mchizi ambaye anasubiri kuja kula mzigo kwa huyu demu. Basi taratibu anashangaa kiti kile kinamtoa mtu nje, yani taratibu I say, yani ni jambo la ya kushangaza sana. Lakini hapa kifuniko kikaleta sauti, na alipotaka kukimbia kile kiti kikajua, na mwisho wa siku kiti kaendelea kumsumbua na funguo yake ya gari kikadondosha chini. Dada anataka kutoka na kiti kiko nje, yani ni barabara. Mary akajikuta hana njia tena kutokea kwenda kurudisha maombi, na mwisho wa siku akadondoka katika dude la takataka na kupoteza fahamu. Kiti hiko kikaendelea kuzungumza na Francisca, na Francisca leo amini hapa anakuja maaskari wanakuja wanamuona, wanamwambia shoga yako tangia tumemtuma hajarudi. Kwa Francisca akajihisi kama anazidi kuchanganyikiwa, kwa sababu hata ndugu yake Mary naye hamuoni, hajui Mary yuko wapi. Yani balaa juu ya balaa, shida juu ya shida, na wanakuta funguo za Mary ziko hapa. Walipiga simu simu inaita tu, walipiga simu simu inaita tu. Wakafuata mlio wa simu moja kwa moja, walikuta mtu mwingine amekufa ambaye alikuwa anasubiria uroda kutoka kwa Federica. Kiti leo kinakazungumza kwa wazi na hakika kwa Federica, na Federica ikabidi akimbie, lakini kile kiti kilimpa neno, na alikuja moja kwa moja kwa huyu mjomba wake na kumwambia, mjomba, unanisaidiaje? Maana hiki kiti kimenipa password ama kimenipa neno la siri, na hapa nyewe ninapokuambia nimeondoka na gari la maskari, hata sijui nitaenda kuwaeleza nini. Mzee anamwambia huo ni uchawi ambao ulitoka huko kwa watu wawili, watu wawili hao na walitaka kufanya mahamisho, yani watoke katika mwili wa kizee waingie katika mwili wa kijana. Kwa hiyo kila inapofikia miaka fulani, shetani huyu anatafuta mwili mpya wa kuingia, japokuwa shetani huyo ana msaidizi wake. Kwa mzee leo hapa alichachambua na kumfafanulia vizuri Francisca namna gani huyo shetani anavyofanya kazi. Mzee akiwa anaongea mengi na kumwambia bwana, hivi ndivyo ambavyo tulikuwa tunavisoma, tujue namna gani naweza nikakusaidia, kwa sababu tangia mara kwanza nimekichukua kile kiti nilivyokishika tu kabla sijakiweka pale nyumbani kwako, kuna mambo ya hatari niliyaona. Basi mzee ikabidi amtengeneze sanduku la kukitia kile kiti kwa kukivuta kimaombi ama kimaombezi, ili mradi kile kiti kiingie na mwisho wa siku mambo yapate kukaa sawa. Lakini hapa mzee anaonekana hali yake sio tamu ama sio salama, mzee akaumwa vizito. Upande hapa maskala anaendelea kufuatilia mauaji nani kayafanya, na mwisho wa siku jamaa anasema hapana, sio mimi, vile vile ajapokuwa nilikuwa na ugomvi naye lakini sijamuua. Na wakaendelea kuangalia, lakini kuna ile video ambayo iliwekwa au kamera ziliwekwa kwa ule mchizi kipindi anataka mzigo kwa Francisca, kuna jambo la hatari linaonyesha, na wale maaskari wakikimbilia moja kwa moja kuja kuangalia kama kuna hatari yote inaweza kumkuta Francisca. Francisca alikuja na kisanduku chake moja kwa moja afungue ili mradi kile kiti kiingie, lakini kile kiti kikataa kuingia mule, au shetani kakataa, akajimwagia mafuta, lakini kiti kikazima ile kibiriti na kikamwambia leo sio siku yangu ya birthday, na kikaanza kumfuata taratibu taratibu kitaka kumzuru. Lakini kabla kile kiti hakijamzuru, askari polisi aliingia na kushambulia vikali, na hapo ikaonekana nafsi ya Federico imetoka na kudondoka chini. Askari yule alishuhudia kwa macho yake na akajua bibi huyu hana hatia. Bibi alirudi hapa amechanganyikiwa, hata vidonge vyake navyo vimwagika. Lakini akiwa anatafuta vidonge mada apunguze hasira, hapa anashikwa mkono na kuna nafsi inatoka sehemu moja inahamia katika mwili wake. Na huyu huku dada yake Mary au shoga yake Mary naye anaamka kutoka katika nyambasi la ambacho alichowekwa. Na huyu hapa dada anaona picha yake, lakini sidhani kama huu shetani utakuwa ndo mwisho, kwa sababu inasemekana nafsi moja itoke kwenye nafsi nyingine, na nafsi hiyo ya shetani inapokaa kwa miaka mingi inaweza kuingia katika mwili wa mtu mwingine. Hapa mwanadada polisi anapokea simu, Rosnen anaitwa na yule askari mwenzie bila kujua kitu gani ambacho kimeendelea. Na huku Mary akiendelea kufuatilia yale masomo ambayo mjomba wake alikuwa anawapitilia kabla hajafa, yani jinsi ya kujiugua katika YouTube. Basi dada akiwa anaangalia angalia hapa akajua, ise mambo kumbe bado yapo. Hapa askari polisi akiwa anakunywa soda taratibu, amealikwa na Francisca, lakini jambo zito huyu askari linamtokea, anakabwa na kitu, na mwisho wa siku kuna uchawi mzito unatokea, yani maana kuna shetani au nafsi inaingia. Kumbe Francisca alikuwa tayari ashakuwa hasara ama ashakuwa shetani, kwa sababu shetani alimchagua yeye, ikampelekea Francisca na huyu shetani ama askari yule wakawa kitu kimoja. Mary jambo hili analishuhudia kwa macho yake, kwa maana mabadilishano ya mili yashakamilika. Yule mwanamke ndio yule mdada wa yule shetani na yule mwanaume ambao ni shetani, na wote wameingia. Lakini kiti hiki kikaendelea kufanya mauaji na kumchukua yule Mary na kumzambisha moja kwa moja. Wanangu, msisahau kunifollow, msisahau kusubscribe, msisahau kucomment kwa movie kali kama hizi. Ni hapa hapa Tamu TV pekee.